Kweli ni uchungu jinsi mwalimu amesema, so we pia tarajia nikupea dawa ya uchungu kweli. Asante sana wanabunge, msikuwe na wasiwasi, hata sisi tuko na media hii, bunge iko na media yake tena inafanya vizuri sana. Watch hour iko 1500, subscriber ziko 372 na ziko media mbili, mimi ndo na run 044 TV Kenya na Bunge Jacaranda Bunge TV. 044 TV Kenya, hiyo ni yangu. Kama unanipenda unaenda pale kwa YouTube, una subscribe, una watch, una share, hiyo utanisaidia. Nitawashukuru. Ya bunge ni Jacaranda Bunge TV. Simple hivyo. So usikuwe na wasiwasi. Zote zinafanya. Kwanza hata hizi nyinyi mnalalamika video yenu weki, ninaweka huko video zote ya kila mtu akiongea. So kwa majina mimi ni mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta. Nimesikia hapa mna compare mwizi na mtakatifu. Na mtakatifu ni the former president Rais Uhuru Kenyatta Muigai Kamwana. Watu wa UDA kama mko hapa Kenya, nataka niwapee swali tu ya simple, tena swali ya kujinga sana, ya kwamba William Ruto aliahidi wafuasi wake ya kwamba yeye akichaguliwa, akibatika chaguliwa kama rais wa Jamhuri wa Kenya. Nafikiri tuna compare utendaji kazi ya Uhuru Kenyatta the former na the current government, si ndio? William Ruto baada ya mwaka moja na mwezi 4 wamekopa 1.6 trillion. Since 1963 hakuna president amegusa hiyo pesa kwa mwaka moja tangu tukue independent. Hatujawahi kuwa na president ambaye amegusa 1.6 trillion. Hakuna. Hakuna kwa mwaka, baada ya yaani kabla, yani kwa mwezi 6 hii 1.2 aligusa kabla afike 1 year. So hii point ambayo inaleta 1.6 amegusa akishafika mwaka ngapi? Moja. Huyu ndio Rais Uhuru Kenyatta kwa mwaka 10 amesafiri mara 38. Ndugu wa Yesu Kristo mtakatifu amesafiri kwa mwaka moja mara 38 kwa mwaka moja. Pika kwa mwaka 10 ni pesa, atatumia pesa ngapi? Imefika wakati wewe kama ni Mkenya lisi uko na haja na Kenya yetu, tuambie William Ruto sisi sio wajinga. Na William Ruto hakuna siku atatupanga kama mkate kwa kireti. Tatu, hakuna mahali William Ruto atatupeleka kama Wakenya. We are here to stay. Hatuhami. Na hii Kenya ni yetu, sio ya bwana President William Ruto. Hiyo ileweke na isikike vizuri. Ya kwamba William Ruto, tafadhali ndugu Mozi, William Ruto alisema hivi, yeye akichaguliwa kama rais wa Jamhuri wa Kenya wa tano, ata make sure mambo ya ushuru kwa 8% ambayo Uhuru Kenyatta aliweka atapunguza hadi 4%. Cha ajabu bado nasikia watu wa UDA wanakuja kusema wana compare tupee William Ruto miaka 10 tu compare na Uhuru Kenyatta. Kama huyu Uhuru Kenyatta ametoa from 6 to 8% baada ya 10 years, mule ya muso ndiye akakuja akaongeza ikakuwa 8%. Huyu rafiki ya Yesu Kristo ambaye ni rais wenu, baada ya mwezi 6 ashaweka double 16%. Nani muizi? Wa Kenya nani muizi? Nani muizi? Kati ya Uhuru Kenyatta wapi mtakatifu na William Ruto? Imefika time aidha kama Uhuru Kenyatta akifanya makosa nitasema hapa boss wangu alifanya makosa. Lakini siwezi sifu hata baba akifanya makosa. Na siwezi kuja hapa ni defend Kenya kuna. William Ruto huyu moja. Juzi amesikika kwa vyombo za habari ni jana akisema kwamba wasipofanya vile wanataka watabomoa nyumba zao. Mandugu zangu, tu compare utendaji kazi ya William Ruto Uhuru Kenyatta. The same same William Ruto rais alisema ya kwamba yeye hakuna siku ataruhusu Mkenya yoyote kubomolewa nyumba kama yeye ni president. Wakati huo Uhuru Kenyatta alikuwa amebomolea watu wa nyumba wapi? Pale Kariobangi. Nakumbuka vyema. Na kule Jenga.
Akasema yeye akichaguliwa hakuna siku Mkenya atalala nje. Baada ya mwaka moja ashakula Athi River imelala. Sasa wanaleta porojo sijui Kirima. Tunauliza Kirima na Uhuru na William Ruto, Kirima ameai lipa land rate kwa nani na kwa serikali na nani? Atuletee document jinsi amelipa na alikuwa analipia nani, na hiyo shamba alipata kwa njia gani? Pili, ni nani alimuhusia kama Kirima? So nataka kusema hivi, William Ruto ni usiku, Uhuru Kenyatta ni mchana peupe, ni mwangaza. Huwezi compare mwangaza na giza, haiwezekani. Hiyo haiwezekani, haiwezekani, hiyo haiwezekani. Bwana Spika na wabunge la mwingi ya mwananchi, imefika wakati tuanze kujadili masuala ya ukweli yenye iko wazi, sio kukuja na upusi. Mimi siwezi kuja na upusi ya Uhuru Kenyatta nilete hapa. Lazima tuangalie yale ambayo yanatuguza. Huyu ndiye alisema ya kwamba yeye akichaguliwa kama rais ata make sure bei ya mafuta haitapanda, na alijibu Uhuru Kenyatta akisema ya kwamba mambo ya vita ya Ukraine hahusiki na mafuta yetu hapa Kenya. Mafuta kwa kuanzia lita shilingi 159 kwa bosi wangu Uhuru Kenyatta 217. Nani muizi? Wa Kenya nani muizi? Nani anatuibia hapa Kenya?
Hata mtoto mdogo anajua sauti huko ndani kwamba mwizi ni Ruto.
Ndugu zangu, imefika wakati tukatae mambo ya ukweli na mambo ya upuzi ya wanasiasa tukatae. Bwana Spika, nikimalizia nataka kuambia aidha uko kwa Azimio, uko kwa nani, lakini time imefika lazima tuambie wanasiasa ukweli ya kwamba Ruto hawezi kutu blackmail hapa Kenya. Ruto alisema yeye akichaguliwa hawatasafiri, amesafiri mara 38. Tunataka pesa yetu arudishe, atumie mali yake kama anataka kusafiri. Sisi sio wajinga. The same same alisema ya kwamba mambo ya KRA hatapandisha. Leo mandugu zangu sana sana wa Kikuyu, mimi sio mkabila, lakini lazima niwaambie ukweli, ni uchungu zaidi, ni uchungu na inawauma. Uhuru Kenyatta alikuwa Mkikuyu, akasema tafadhali msichague huyu bwana, tuwapee William Ruto kwanza kae nje, tuchague huyu. Akishafanya William Ruto arekebishwe, aone jinsi serikali inaendeshwa. Wakasema hapana, wewe mlevu umekunywa pombe zaidi, hatuna kusikiza. Leo wanalia kwa mama yao, wanatafuta Uhuru, wanatafuta Uhuru, sawa, watafuta baba yao na mama yao. Uhuru Kenyatta sio baba yao na mama yao. Tafuteni mama yenu, wachaneni na Uhuru Kenyatta, sio mama yenu, sio baba yenu bwana. Mwacheni na Uhuru Kenyatta kule mali yake. Mfuate William Ruto. Lipeni tax kwa William Ruto, sio kwa Uhuru Kenyatta. It's no longer President Uhuru Kenyatta. Wacha kusumbua watu. Na tunataka kuona hawa wanafikiria kwamba Wakikuyu lazima wakuwe kwa serikali na wachague president. Mimi ombi langu ninawaambia, yule mtu atakuja kuokoa Mkikuyu ni kijana Uhuru Kenyatta, sio mwingine. Kijana Uhuru Kenyatta ndiye atachaguliwa. There's no way utukane Uhuru Kenyatta uende kwa shamba yake. Kwani kuna Mjaluo aliiba mbuzi ya Uhuru Kenyatta? Si ni Mkikuyu? Au usitaje Mkalenjin, ni Mkikuyu. Waliopanga ni nani? Kimani Ichung'wah akiongea kwa television akisema kwamba tutagawa kabla tuende kule netwaji. Hii county ndio uingie, hii imepakana na Makueni County. Ukiteremka huko Mombasani huko. Naitwaje? Taita Taveta. Wakisema kabla waende Taita Taveta watakula hii ya Ruiru. Si walikula? My friend, Wakikuyu mulijiaria sahani yenu. Musilaumu. Wakati mnaumia usilaumu kabila lolote. Mkikuyu usilaumu Mjaluo, usilaumu Mkalenjin, usilaumu Mluya, usilaumu Mkamba, ujalumu wewe mwenyewe. Mko na kingpin, mnahara kwa sahani. Hadi mtu anaenda kukojoa kwa gate ya the former president, president wawili, Uhuru Kenyatta na baba yake, na mtu anatoa kitu yake anajokojoa ati ya na my friend. Mandugu zetu, mumesumbua Uhuru Kenyatta ya kutosha. The first time utajua Uhuru Kenyatta sio Mkikuyu ni Mjaluo. The first time utajua kwamba Uhuru Kenyatta sio mali yenu bali ni mali yetu sisi kama Wajaluo. The first time utajua kwamba hata hizo mali tunaweza hamisha mali ya Uhuru Kenyatta tupeleke huko Luoland na bahamishe ng'ombe zake na kampuni zake ya maziwa ause huko. Mwache kutupima bangi bwana. Uhuru Kenyatta sio mali yenu. Sasa mnarandarana mkisifu Uhuru Kenyatta.
Hamkujua 2022 Uhuru Kenyatta ni mtu ya maana. Mutasafa jamii wetu wa Kikuyu. Hiyo underline in capital letter, mutasafa. Hii miaka 10 mutasafa. The first time, Bwana Spika, nimeona ya kwamba Wakikuyu wenzangu wanalia kwamba ati William Ruto anawafuata na KRA hadi kwa till number. Wanafikiria kwamba ili William Ruto akuwe tajiri lazima walipe hiyo tax. Uhuru Kenyatta ilijaribu kuwabembeleza Wakikuyu wenzangu, mimi sina shida na biashara. Ati ukishikana Raila Odinga ati wewe sasa mbaya. Raila Odinga kuna mali yake, hayuko Kenya, ako India. Sasa nani anaumia? Ukisikia akilalamika. Lipa tax Mkikuyu pole pole. Lipa tax pole pole. Lipa tax pole pole. Nikimaliza nasema hivi, walidanganywa na William Ruto ya kwamba ati Ruto na Gachagua akikuwa president, Bwana Spika, nikimalizia, ati Uhuru Kenyatta na Raila Odinga ndio watalipa tax. Wao kama wafanyabiashara ndio ndio watalipa tax. My friend, Raila Odinga na Uhuru Kenyatta hakuna jinsi William Ruto anaweza kuugusha mali yao. Nimewaambia free for her. Free, msinilipe. Free. Hakuna siku William Ruto atadhulumu mali ya Kenyatta na mali ya Odinga na mali ya Moi. Wewe ambaye huna akili ulidanganywa ndio unabebeshwa mizigo. Endelea kulipa tax kwa serikali yenu bwana. Hatukuchagua William Ruto, ni nyinyi. Furahini ndani ya nyumba yenu, mkipigana tunafunga milango. Mpigane huko ndani kabisa. Asanteni sana.